Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Madola Online TV. Chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Madola Online TV. Siku hii ya leo tunakuja na taarifa kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kimekwisha kuanza masuala yote ya usajili na tayari kuna baadhi ya wachezaji wamekwisha kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kilichosalia ni kuweza kutambulisha wachezaji hao wakiwa na jezi ya klabu ya Simba Sport Club. Lakini kwa taarifa mbalimbali na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba kikosi cha Simba Sport Club tayari kimekwisha kuanza mazungumzo na mchezaji anayekwenda kwa jina la Kante. Huyu mchezaji amekuwa na kiwango kikubwa na kiwango cha hali ya juu, na tayari kikosi cha Simba ama uongozi wa klabu ya Simba umekwisha kuanza mazungumzo na mchezaji huyu, na mazungumzo yapo katika hatua za mwisho ili aweze kujiunga na miamba hii ya Dar es Salaam, Tanzania. E bwana, Simba Sports Club inafanya sajili zake kimya kimya ili kuweza kuwapa watu pressure, lakini inafanya mambo mazuri kwa sababu kwa katika sajili zote ambazo klabu ya Simba imeweza kuzifanya ni klabu ambazo zipo kwa hali ya juu na ni wachezaji ambao wapo katika quality kubwa kabisa ambao wataweza kuja kujiunga na klabu ya Simba ili kuhakikisha klabu ya Simba inafanya vizuri na makubwa katika msimu unaokuja wa 2025-26. E bwana, mwanamichezo na mdau wa soka na wewe shabiki wa klabu ya Simba Sports Club, endelea kuwa na mawazo yaliyokuwa chanya katika klabu ya Simba kwa sababu inaendelea kufanya sajili zake taratibu ili kuhakikisha inakwenda kufanya mazuri na makubwa zaidi kwa msimu unaokuja. Klabu ya Simba kwa sasa inahitaji wachezaji ambao wapo katika ubora wa hali ya juu, na ndio maana wameanza na mchezaji huyu Kante mwenye ubora mkubwa na wa hali ya juu. Lakini pia klabu ya Simba tayari imekwisha kubisha hodi katika klabu ya Azam FC ili waweze kupata saini ya mchezaji Pascal Msindo ili kuweza kuwa nafasi ya Mohamed Hussein ambaye tayari amekwisha kuachwa na kikosi cha Simba ama mkataba wake umeweza kumalizika na klabu ya Simba, na hii ni baada ya kuwa ameweza kusaini mwaka mmoja katika klabu nyingine ambayo haijaweza kutajwa, lakini watu walio wengi wanaamini kuwa Mohamed Hussein ameweza kujiunga na klabu ya The Young African. Lakini pia kwa kiwango alichokuwa nacho Msindo ni kiwango bora kabisa ambacho anaweza akaisaidia klabu ya Simba katika eneo zima kabisa la ulinzi. Lakini pia klabu ya Simba tayari imekwisha kunasa saini ya mchezaji bwana mdogo kabisa anayekwenda kwa jina la Abdul. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango kikubwa katika klabu yake ya Stellenbosch ya huko Afrika ya Kusini, na tayari Mohamed Dewji ama Mo Dewji, tajiri wa klabu ya Simba, ameweza kusema kuwa saini ya mchezaji huyu tayari amekwisha kuipata licha ya kuwa ametoa pesa nyingi ili aweze kuinasa saini ya midfielder huyu, na yeye tayari amekwisha kuwa kwenye orodha ya kikosi cha Simba Sport Club cha msimu unaokuja. Hivyo mashabiki wa klabu ya Simba wakae chonjo kupokea wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na quality iliyokuwa kubwa kabisa. Endelea kuwa nasi Madola Online TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuletea kila siku kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kimichezo. Salia nasi, endelea kuwa nasi, lakini pia subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu za kimichezo.